Action.
Usaliti wa nini? Maana mimi hata sielewi.
Sogea hivi, sogea hivi, alafu ndo utaanza. Okay, fungua.
Kuna maona
Rudi tena huku, kufungulia huku huku. Fungua tu.
tayari. Hujambo na karibu, hii ni Chamber Talkshow, lakini leo tunaye mada kuu ambayo inahusisha usaliti. Je, ushawahi kusalitiwa? Na wewe ushawahi kumsaliti mwenzako? Lakini usaliti wa aina mbalimbali, unaweza kumsaliti kimapenzi, lakini pia kibiashara na nyanja nyingine. Jina langu naitwa Amini Amali Nyaungo, karibu sana. Lakini nao washirika wangu Lecho Gabagambi, Abugasi Mialuko pamoja na Moshi Shabani Malema. Hawa watakuja kuelezea vizuri swala zima la usaliti. Karibu sana. Na tukianza moja kwa moja na Recho Gabagambi. Recho, habari yako?
Fresh, inakuwaje?
Safi. Ushawahi kusalitiwa?
Of course, kwenye nyanja tofauti tofauti.
Naam, tupatie moja ambayo ushawahi kusalitiwa.
Mahaba.
Hapana, hiyo Abujia alianza nayo sio. Nimesikia nataja mapenzi. Huko mimi sipo sana. Kitu ambacho naweza nikikizungumza ni kwenye kazi ama biashara. Unaona eh? Unakuta samahani nitakuwa sitaji majina kwa sababu itakuwa haitakaa vizuri sana. Unakuta mmekubaliana na mtu kufanya jambo fulani, lakini baada ya muda fulani na kila kitu mnakuwa kipo kwenye process, sawa, lakini baada ya muda fulani unakuta jambo linavyoendelea kwenda, mnafikia katikati, mnaanza kuvuka lengo za kutaka kufikia ukingoni, ghafla mambo yanaanza kubadilika. Nikiachana na historia za nyuma sana, kwa mwaka huu najaribu kuzungumzia, kuna project fulani ambao nilikuwa nafanya na watu fulani, tukakubaliana kiasi fulani cha pesa na kikapatikana, kila mtu alicontribute anavyoweza, lakini ilikwenda ilikwenda, mwisho wa siku wale watu wakaanza kuingia tamaa, unaona eh? Kwa mfano kama tumekubaliana labda project labda ni milioni 1, unakuta mtu anatengeneza mazingira ya kupata zaidi ya milioni 1, tena mazingira hayo anayatengeneza ili itoke kwako wewe, yani kile kiasi kinachozidi anataka kitoke kwako wewe. Kwa unakuta kitu kinakuumiza. Sasa kama mmepanga labda kufanya project labda ya milioni 2, 3 au 5 au 10, unajikuta mnafanya kwa zaidi ya pesa ile, kiasi kwamba inakuja kupelekea baadaye wewe sasa unakuwa umeingia hasara. Kwa hiyo mimi niliona ni moja ya usaliti, kwa sababu mwisho wa siku hata moja ya memba ambaye alikuwa kwenye ile project mwisho wa siku ambaye ndo msaliti mkuu sasa ilimshinda, akakunja mpunga, akatambaa kimpango wake. Sema mimi kwa sababu sio mtu wa matata, nikasema anyways life goes on. Kwa hiyo mambo akaenda hivyo.
Naam, ikiwa kama wewe hicho alichokisema Lecho Gabagambi kinakukuta, kitu gani ambacho unachokichukua? Bado tunaendelea. Sasa hivi tunamfuata Moshi Shabani Malema, anakuja kutuelezea nini kinachoendelea ama chemba ya usaliti imemkutia wapi. Moshi Shabani Malema, moja kwa moja kamera inakuja kwako.
Oi, oi.
Naam.
Shukran sana kwa kupata nafasi hii ndani ya Chemba, ni full raha. Kwanza nafurahi sana nimesikia Rech kaongelea usaliti katika masuala ya kikazi, lakini mimi nije moja kwa moja kwenye jamii. Mimi hapa I had a friend. Sitaki kumtaja jina kama Rech ambayo ameanzisha kutokutaja taja na mimi sitaki.
Kwenye mapenzi sasa. Upo kwenye mapenzi.
No, sio kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi labda Abuji atazungumza bwana.
Kwani unalazimisha sana engo ya mapenzi? Labda wewe ndio utuelezee.
Naam.
Lakini ni mapenzi lakini sio mapenzi.
Naam.
Kwa mtaelewa mapenzi hizi.
Asa inaitwaje? Inaitwa semi mapenzi au?
Mimi nilikuwa na rafiki yangu, unaona, tumekaa naye kama mshikaji, tumesaidiana.
Oh,
I got you, I got you.
Naam, naomba mtulie.
I got you nigga.
Naam.
Mimi nilikuwa na wananichekesha sana. Nilikuwa na mshikaji wangu, umeelewa, tumekaa naye, tumesaidiana naye kwa kila kitu, umeelewa. Kwa hiyo ina maana dada yangu mimi ni kama dada yake, umeelewa.
Mke wake.
Hiyo haipo, yani dada yani undugu ule kama wakaka, yani brothers ninasema blood, yani unaona brotherhood kama hivyo.
Brotherhood.
Unaona? Sasa kitu ambacho kuja kutokea ni yule mshikaji wangu akaja akatembea na dada yangu ambaye mimi yeye ni kama mdogo wake. Alafu binti alikuwa ni mdogo, yani bora angekuwa mkubwa labda tungesema age ni hiyo. Kwa hiyo mimi nazungumzia ni usaliti. Sababu amenisaliti mimi kama rafiki yake, ameamua afanye mambo mengine. Lakini nimezungumza kwa sababu ni usaliti, ila ameshaisha. Ila kwa sababu ni issue ya usaliti, nimeamua niiweke wazi kwa sababu ni mambo yapo yanatokea pia kwenye jamii. Kwa hiyo nikaamua nifunge ukurasa wangu wa marafiki. Kwa hiyo Tutaendelea kuwa washikaji tu.
Ndugu mtangazaji, mimi nina swali kutoka hapo.
Kwa hiyo naam, una swali la namna gani?
Sema tafadhali. Amezungumza vizuri kwamba ni rafiki yake ambao amefika level za undugu, lakini kumbuka undugu huo sio wa damu kwa maana ya kuzaliwa, sawa eh? Sasa kama iko hivyo, kulikuwa kuna ubaya gani kwa huyo rafiki yake yeye kutoka na ndugu yake ambaye huenda wangeunganisha undugu kwa kuoana? Naomba ielezee vizuri.
Ah, ona nielezee, niweze kujibu.
Nitakuja kwa mada ya pili kwa ajili ya kumalizana na swali lake Lecho Gabagambi, lakini sasa hivi nimfuate Abogasi Mialuko, yeye atuelezee.
Okay, haina shida.
Naam, umewasikia wenzako wanazungumza. Huyu ni Abogasi Mialuko, huyu ni hapa ni Abogasi Mialuko, yeye atakuja kuelezea Aboji.
You. Brother.
Naam.
Ruge Junior.
Umewasikia wenzako wanazungumza, wameshasalitiwa na nini na nini. Wewe una usaliti gani katika chemba leo?
Ya, usaliti zipo za aina nyingi kama ulivyoelezea.
Number 1 to number 5.
Ila usaliti ambao kidogo mi uliwahi kunigusa ni niliufanya mimi mwenyewe. Nilimsaliti girlfriend wangu, unaelewa. Nilimtenda sana na aliumia sana miaka ya nyuma kule, lakini it's all about flashback, ishapita hiyo. Nyingine bana ni soka. Soka bana mi waga inani disappoint sana, inanisaliti sana bana. Unakumbuka fainali ya Euro 2016 Ufaransa? Yani Ureno kuchukua ile kombe ilikuwa ni usaliti mkubwa kwa Ufaransa.
Kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa ni viwango viwili tofauti. Yani hata ukiangalia watu waliokuwa wamebeti na nini, si beti, lakini kwa wale ambao walikuwa wamebeti, unaamini kabisa Ufaransa atachukua ndoo, lakini hatimaye mtu aliyekuwa anaenda anachechemea tu tangia makundi mpaka anafika fainali, ilikuwa ni usaliti mkubwa sana. Ndio ninachoweza kusema.
Huyu kazungumza viwili. Moja ya kimapenzi, kwa maana alikuwa na mpenzi wake alimsaliti. Sikutaka kumuuliza kwa nini alimsaliti kutokana na muda au unatushika mkono.
Nipata mwenye mvuto zaidi yake.
Lakini pia kisoka, tunaenda kwa Moshi Shabani Malema kwa swali ambayo mwanachemba pia ameuliza kwa Moshi Shabani Malema. Na Moshi, jiandae ujibu swali ili tuweze kufunga kipindi.
Okay, haina shida. Kwa haraka haraka ni swali zuri, very logic question, lakini kitu ambacho naweza kusema